Angel. Nimekuja kwenye madhabahu hii miaka 4 iliyopita ndio nilianza kuwa kwenye madhabahu hii. Nilikuja nikiwa naumwa katika changamoto za mitihani ya chuo mwaka wa mwisho. Kila nikiingia kwenye mitihani nilikuwa naumwa. Pastor Dani akaniombea. Katika kipindi cha mitihani nikamaliza salama, nikafaulu vizuri, nikamaliza chuo. Katika process za kutaka kuendelea kusoma, nilipata bahati ya kwenda Uingereza. Katika siku ya kuondoka niliamka naumwa, siwezi kabisa. Namshukuru Mungu, mtumishi Dani aliniombea, nikafanikiwa, nikaenda na nimerudi jana kutoka Uingereza.
Unaweza ukapiga makofi.
Nimemaliza masomo yangu ya masters na
Piga Yesu makofi mengi sana.
namshukuru Mungu sana kwa kuwa nimefaulu pia.
Piga Yesu makofi. Now, God is great. Wangapi wanamkumbuka Angel siku anakuja hapa kanisani? Wengine ni wageni, lakini tulimfungua hapa kwenye challenge hizo. Lakini pia very interesting, huwa natoa ushuhuda hapa namna ambavyo nilienda kumwombea siku ya reporting time ya kwenda nje ya nchi, na namna ambavyo shetani alitaka kumzuia kuiendea masters yake. Watu wengi wanasikia nasema binti yangu nikaenda kumwombea na akapanda ndege akaondoka. Now she the one now. Nakumbuka walinipigia tukaenda kumwombea. The family was looking, how can it be possible? Inawezekanaje huyu binti anawezaje kusafiri? Wananiuliza, mtumishi, inawezekana? Nikamwambia huyu anaenda. Huu sio ushuhuda wa kupigia makofi namna hii. Makofi yake lazima yapigiwe juu sana. Hallelujah. And I pray for her. Nikamwombea. Sasa anasimama hapa kwa miaka hiyo yote amemaliza masters yake. Can you assume? Unaweza ukafikiria namna ambavyo shetani anaweza akasimama kwenye malango ya baraka kukuzuia kufika. Unajua, unaweza ukaona ushuhuda wake kama ni mdogo kwa sababu hujui. Wameshalipa ndege, wameshajua wanafikia wapi, wameshafanyaje, but suddenly she becomes sick, totally sick. Nakumbuka baba yake aliniambia, sasa mtumishi, akizidiwa huko kwenye ndege itakuweje? Huko anapoenda sasa mtumishi itakuweje? Nikamwambia huyu akishapanda ndege tu hawamuoni tena. Hallelujah. And now she is here testifying the goodness of God.
Namshukuru Mungu pia nimekuta wazazi wangu salama.
Wow.
Mama yangu alikuwa anaumwa sana kiasi cha kwamba mtumishi alimwambia anaona roho ya mauti, na alimwombea na mwisho wa siku amepona. Namshukuru Mungu. Yuko pale.
Piga Yesu makofi. Yuko pale, hebu simama utupungie. Hii ni familia yetu ya Dodoma. Piga Yesu makofi. Ni familia rafiki ever since. Ni familia rafiki yetu sana pale Dodoma. Unaponisikia na kuwa Dodoma katika huduma, familia hii imekuwa baraka sana pale Dodoma. Haleluya. Nakumbuka nilikuwa namuombea nikiwa kwenye mlima wa maombi, hofu ilikuwa inampiga. And I pray for her. Now she's free and she's there. God bless you. Bwana Yesu, asante kwa ajili yake. Piga tu magoti hapa. Asante kwa sababu ulitenda kwa ajili ya ubinti na yeye amerudi kukushukuru. Be glorified, O Lord. Katika jina la Yesu, ninaona masomo mengine na njia zingine mbele yake, ukamfanikishe. Mpe kazi mapema, mpe kibali atokapo na ingiapo. In Jesus mighty name. Angel, ukafanikiwe, ukainuliwe, kwa sababu hujaionea haya injili na hujaonea haya Mungu aliyekuinua. Nami natangaza ukainuke zaidi ya wakuchukiao. Wanaokuchukia wajisubmit kwenye miguu yako, wanaoinua vita wasikupate, na kulinda afya yako kwa damu ya msalaba.
Na kulinda kwa jina la Yesu, jina lenye uweza na jina lenye mamlaka. Usiwe fukara nyikani, bali ukainuke na kuangaza in Jesus mighty name. Bwana itakabali na sadaka yako, ukawe na pumzi na ukawe na uhai in Jesus name. Amen. Toa sadaka yako, shangilia Yesu kwa ajili yake. God bless you. Piga Yesu makofi zaidi ya hayo.